Nyosha time. Yeah. Wewe ashuke kwanza. Fungua mlango baba. Muda wa Nandine. Mambo ya Nandine.
Tunaingia sana wanawake.
Karibu mama.
Kaja.
Alhamdulillah.
Eh.
Alhamdulillah. Billnass. Mambo ni mazito sana njoo. Bwana sasa sasa tutaongea na waandishi wa habari sasa hivi au
Bora basi tunakula tu nyama na kutambulisha wasanii wetu wa Nandy Festival.
na kuenjoy. Haya.
Mbona kama
Naomba mic. Naomba mic kidogo. Naomba mic kidogo. Moja kati ya vitu ambavyo tunataka tuwaambie Watanzania ni kwamba mimi kama mwenyeji wa mkoa wa kwanza ambao itafanyika Nandy Festival Kigoma, niko hapa kwa ajili moja tu ya kuhakikisha Nandy ananionyesha listi ya wasanii ambao wataenda kufanya kazi Kigoma.
Yes.
Kigoma sio sehemu ya kupeleka wasanii waliochoka ambao hawana hili mbele wala nyuma. Tunataka wasanii ambao burudani itaenda kufanyika pale katika level ya juu kabisa. Uongo mama?
ni kweli.
Na tulikubaliana na Nandy kwamba tutapeleka wasanii wa kike Kigoma kuonesha kama ladies, kuwapa nafasi wasanii wa kike waweze kwenda kuonesha talanta zao pia, lakini wasanii ambao wanajulikana wana nguvu kubwa. Lakini pia tutakuwa na chombeza. Unajua chombeza lazima, huwezi kupeleka majike matupu. Itakuwaje? Itakuwa mambo ya swi. Kwa tutapiga chombeza. Kwa mfano kutakuwa na chombeza ya baadhi ya wasanii ambao wataenda kuonesha, kuweka gender balance kidogo. Au sio mama?
Ni lazima, lazima.
Yes, kwa hiyo karibuni hapa katika Nandy Festival House ambao iko hapa Bahari Beach, na tutakuwa hapa tuna enjoy, wasanii wote watakuwa hapa wana enjoy kwa siku zote wakisubiria safari ya kuelekea Kigoma ambao show itafanyika tarehe 7 katika uwanja Mwanga Community Center, kata ambayo mimi nilikuwa diwani, uwanja ambao niliukarabati kwa nguvu zangu na nguvu za wananchi wa Mwanga Kaskazini na wananchi wa Kigoma kwa ujumla. This time una uwezo wa kufanya matamasha makubwa kama Nandy Festival 2024. Mama, kuna lolote la kuongea?
Sasa kabla Nandy hajaongea, Baba Levo, kuna watu wanasema Wasafi Festival inaweza ikazinduliwa muda wowote, kwa hiyo utajigawaje kwa Nandy au kwa Diamond?
Tajiri hataki kuongea sana. Wasafi Festival, Nandy Festival ni kazi za sanaa na inapokuja swala la sanaa, we need to participate. Kwa hiyo kama kuna siku itafanyika Nandy Festival na Wasafi Festival, nitaangalia ni nani alinilipa kabla. Nitaenda kufanya kazi hapo. Na niseme wazi, niko hapa kwa sababu tu Diamond Platnumz Lukuga ameruhusu na amesema msapotini Nandy kwa vyovyote ambavyo mnaweza kufanya. That's why niko hapa. Angekuwa hataki Diamond, unanijua mimi mtoto wake wa kwanza, mbio zingekuwa ni nyingi, lakini hana tatizo lolote na amesema supportini kwa sababu tarehe zitakuwa tofauti, kuna mwingine muda mwingine mikoa itakuwa tofauti pia. Kwa mfano Nandy anaanzia Kigoma, Wasafi inaanzia tofauti na Kigoma. Sio kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo ni sehemu tofauti. Kwa hiyo Nandy anafanya tarehe 7, Wasafi haifanyi tarehe 7, haizindui tarehe 7.
7.
So ni vitu tofauti. Kwa hiyo we need to relax, to enjoy, to support muziki mzuri. Nandy ni shemeji yangu, Billnass ni mmoja kati ya watu ambao wananikopesha hela sana, kwa hiyo niko nafia kwenye madeni.
Okay, Baba Levo, labda Nandy, ila Nandy tuambie kitu gani kiko special kwenye Nandy Festival 2024, kwa sababu matamasha yamekuwa yakifanyika sana na kuna vitu common vimezoeleka wasanii wanakuwa wanavifanya mpaka imefika stage na wakata vibe baadhi ya mashabiki kuja kwenye show zenu. Kitu gani ambacho umeandalia mashabiki kiko special?
Kitu cha kwanza, kuwaona wasanii wa kike wengi kwenye jukwaa moja.
Yeah, hicho ni cha kwanza hicho.
Hicho ni kikubwa sana. Watu wengi wanajua kwamba wasanii wa kike hawezi kukaa pamoja, hawezi kuvibe pamoja. Lakini katika hili la sasa hivi kuna wasanii zaidi ya 6 wanawake. Alafu wanaume tumefanya kama ni chombeza tu. Yaani sio kama ni lazima. Yaani pia wanawake tunaweza kukaa na kujaza.
Mazungumzo yapo, wasanii wa kike tukitaja kuna Zuchu, kuna nani Zuchu, mazungumzo yapo.
Mazungumzo gani yani?
Na Zuchu nini pia kuwepo na mmoja kati ya wasanii wa kike.
Sasa usubiri tutangaze.
Subiri kwanza utangazwe naye mpenda vita.
Watu wana hamu ya kujua.
Subiri kwanza wasanii waliopo hapa watangazwe, alafu ndio uhoji hayo maswali ambao unahoji.
Sawa, tunajua Baba Levo Zuchu ni mama yako, unasemaga hivyo kwa sababu ya Lukuga. Kwa hiyo vipi kuna post
Zuchu na Nandy ni marafiki. Ni watu wanajua kama ni wagomvi, wanajua nini na ndio mnachokitaka muone wanagombana. Ni marafiki, mara nyingi nimeona wakikaa, wakiongea, wakivibe pamoja na vitu kama hivyo. So inapofika nafasi ya Zuchu kupewa nafasi kwenye Nandy Festival kwa ajili ya kusupport, ni nafasi yake kuweza kusupport. So mimi sioni kama kuna tatizo lolote. Cha msingi na cha muhimu ni makubaliano ambao watu wanakubaliana. Sababu mimi ninachoamini, wote tunajenga nyumba moja, tutaki kugombea fito. Wote tunajenga sanaa ya Bongo Flava. Nandy Festival ni jukwaa ambalo limedumu kwa miaka 4 sasa.
Minne ya.
Miaka 4 tumeshaokota sana kwa Nandy kupitia kwa mtoto wa kike, so lazima tumsapoti.
Mategemeo ni mikoa mingapi tunaenda?
Tutatangaza.
Mikoa yote mtaambiwa, unakuwa na kelele sana. Mikoa yote mtaambiwa. Yaani mtaambiwa ni wapi na wapi tunakwenda na wapi wataenda wasanii gani, wapi msanii gani chombeza wa kiume atakuwepo.
Ndio.
Hii tamasha la wasanii wa kike Nandy Festival. Wasanii wa kiume watakuwa ni chombeza, lakini chombeza zenye vibe, chombeza zenye nguvu, wasanii ambao wanapendwa na watu, kuhakikisha viwanja vinajaa, kwa sababu tunafanya viwanjani. Hamna show hata moja ambayo inafanyikia kwenye vikumbi vidogo vidogo, labda after party vitu kama hivyo vitakuwa vinafanyika. Ongo mama.
Lazima.
Okay, Nandy, mtie hasira shabiki ambaye yuko mtaani kwamba anapaswa kuja kwenye show yako kwa makadirio ya haraka haraka. Nandy Festival imekuwa ikifanyika sometimes inapoa mwaka, inamaanisha kwamba unajikusanya kwenye masuala mazima ya fedha. Kwa makadirio ya haraka haraka, kitu kama Nandy Festival ili kuweza kuifanya katika mikoa yote ambayo utaenda, inaweza kugharimu shilingi ngapi? Ili watu waone kwamba jamani, Nandy ametia hela, mje kwenye show.
Mimi najua.
Kwa hiyo msemaji sasa hivi?
Yes, yo, mimi najua budget za show matamasha hizi.
Za matamasha. Labda mimi nikiongea inaweza kuonekana huu naye matamasha.
Ni ghali sana. Kila tamasha linakuwa ghali kutokana na sehemu inapoenda. Kuna uwezi kufananisha tamasha kutoka kulifanya Morogoro na ukifanya Kigoma.
Kigoma.
Kigoma kuna tiketi za ndege, kwa sababu wasanii hawapandi mabasi Nandy Festival. Ni ndege. Huwezi kwenda Kigoma na ukawafikisha wasanii vumbi tupu. Sasa bana, hii sio nani yule ndugu yako Vunja, hapana. Hii ni Nandy Festival 2024.
Kwa
Usio na wasiwasi shemeji.
Malizie kidogo.
makadirio
Nandy.
Kwa hiyo ni mamilioni ya fedha.
600.
Inatokana na mkoa, inatokana na, lakini mpaka tamasha linaisha hili haitomkosti chini ya milioni 600 mpaka 700 kwa mikoa minne mitano.
Sema vitu vidogo kwa tajiri, gari hilo. Gari moja milioni 600.
Gari yake sasa, haya magari Nandy anayo mengi. Sema sasa ameamua kulionyesha hili.
Watu hawajui kama milioni 600 ile.
Au alijui vipi wakati linajiongea lenyewe, unafikiri hili gari ni kama macho matatu, ukiyaona tunajua ya iPhone hiyo.
Hawajui eh? Kuna baadhi ya mashabiki wanaweza kujua tu tunatembelea tu kama gari tu.
So hizo simu zingine zina macho mengi mpaka inafanana kama ni Samsung au Tecno. Macho yakishakuwa matatu haya, ukishaona haya unajua hii ni nini, ni iPhone. Itatofautiana tu rangi kujua kama hii ni iPhone 15. All in all, waandishi wa habari tunaomba muwepo hapa. Shemeji yangu anataka aende akaongee na wasanii and then baada ya hapo tutaanza kumtambulisha msanii mmoja baada ya mwingine, tukimbizane na muda. Kisha tumeandaa chakula cha kutosha kwa ajili ya waandishi wa habari pamoja na wasanii. Mtakula kwa pamoja. Kwa hiyo kama umeagiza chakula usile, kwa sababu vyakula tulivyoagiza hapa ni vingi na vinywaji vipo. Tunataka tufanye kwanza kazi and then baada ya hapo tule, tunywe.
Ndio mle.
Na pombe zipo za kunywa, hamwezi kunywa mapombe kabla mjafanya kazi.
Ndio.
Mmalize kazi yetu, mkikaa mnakunywa pombe mna enjoy mwanzo mwisho mpela mpela.
Nashukuru bwana.
Asante.
So thank you very much.